Nilisema kwenye kikao kwamba huyu hamsaidii mkurugenzi wake kwenye mambo mengi. Kwa sababu ungekuwa mnakagua miradi, wewe ni mkaguzi wa ndani, unashauri pale mnapokwama, mkurugenzi anakimbilia ofisi ya DC, DC hapa tumekwama, tusaidie. Lakini utachukua mafaili utakaa nayo
Mkuu wa wilaya ya Kigoma Esther Mahawe ameagiza mamlaka ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Kigoma kufanya uchunguzi wa haraka katika mradi wa zahanati ya kijiji cha Samwa kata ya Kidahwe wilaya ya Kigoma kufuatia mradi huo kutumia gharama kubwa. Agizo hilo amelitoa baada ya kamati ya siasa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kigoma kufanya ziara kijijini hapo.
Jengo hili mnaloliona hapa ni jengo la OPD, na kawaida ya zahanati na kwa ramani yake ni jengo la OPD lakini na jengo la wazazi kwa pamoja. Kwa hiyo kwa thamani ya shilingi milioni 70 tuliweza kuwaombea serikali kuu kwa ajili ya kukamilisha jengo la OPD na baadaye wakamilishe jengo la wazazi. Na baada ya kupokea zile fedha tuliunda kamati ya ujenzi, kwa maana ya fedha zile ziliingilia makao makuu, na kwa kuwa eneo hili la mradi ni mpya, fedha zile zinatekelezwa kutoka halmashauri, lakini watekelezaji ni wakazi wa kijiji hiki hiki, kwa maana ya mtendaji wa kijiji, lakini na wajumbe walioteuliwa na wananchi kwa ajili ya kusimamia mradi huu. Na kikubwa zaidi kimechochelewesha mradi hadi sasa ni utendaji hafifu wa kamati hii ya ujenzi. Kimsingi tumeshaandika barua mbili kwa mtendaji wa kijiji kwa ajili ya maelekezo, na baadaye kama wiki moja iliyopita imebidi baadhi ya watu wa kutoka idara ya afya waingilie mradi kwa ajili ya usimamizi. Kiona kuna mbao zimekuja na mchanga na tayari tumefanya manunuzi ya mabati, na kwa sababu tunaelekea mwaka wa fedha kuisha, tumesha komiti malipo yote. Bati zitafika siku ya Ijumaa hapa kwa ajili ya kupaua, lakini pia kazi ya kupiga ripu na kuweka miundombinu ya maji pamoja na miundombinu ya umeme iendelee, ikiwa ni pamoja na grili za milango, grili frame za milango pamoja na madirisha ya aluminium. Kwa hiyo baada ya wataalamu kutoka idara ya afya kuingilia, baada ya kuona utendaji hafifu wa kamati, kasi imebadilika na tumeingilia, ilikuwa kama wiki jana au wiki juzi kwenye shughuli hii. Na niseme tu kwamba wananchi wa Samwa katika hili wamesuasua na wamekuwa wao wenyewe wajumbe wanakuja kujenga wao wenyewe, wanaajiriwa kama wao. Kwa hiyo nilitegemea kwamba mradi huu ukimbie sana, kwa kuwa miongoni mwa wajumbe wa kamati ya afya nao ni mafundi na wao ni vibarua.
Fedha zilizobaki ni kidogo kuliko fedha zilizotumika kujenga hili tope hapa. Bahati mbaya, kwa vile hii ni kamati ya siasa, sijaongozana na kamati yangu ya usalama ambako huwa kunakuwa na TAKUKURU ndani yake. Lakini hata nikiondoka hapa nitaielekeza TAKUKURU ije ifanye kazi yake. Kwa sababu kwenye akili ya kawaida huwa nyumba sio hivi, nyumba ni finishing, na ndiko kwenye kuchukua gharama kubwa. Kupandisha tofali hivi wala sio gharama. Mimi ukiniambia pesa iliyotumika hapa, mimi ningekwambia tu haizidi milioni 20 25 kama ni nyingi sana. Lakini unaambiwa imetumika takriban milioni 50 na point, si ndio?
40 na kama 41
40 na kitu, si ndio? Lakini bado hatuna vitu vingi, hata bati yenyewe haijanunuliwa.
bado.
Mkurugenzi, najua tumekuwa na challenge ya DMO. Hilo nalifahamu. Na hata katika kuondoka kwake ungesema tu kwamba nimekusaidia kufanya kazi kubwa sana, but you never appreciate, I don't care. Lakini huwezi kujitoa wewe na timu yako, tukaangushia gari bovu kijijini. Mtendaji wa kijiji yuko chini ya mkurugenzi, si ndio? Watu wa afya mko chini ya mkurugenzi. Kwa hiyo there is no way. Unajua, ngojeni niwaambie ndugu zangu. Narudia, napenda kutumia, mimi ni mwalimu, napenda kutumia mfano wa shule. Darasa nililopewa mimi likifeli mtihani, wakulaumiwa sio wanafunzi. Wakulaumiwa ni nani? Ni mwalimu. Kwa sisi kama walimu kwenye hili, mimi kama mkuu wa wilaya siwezi kujitoa. Lakini kabla hujanifikia mimi, yuko mwenye miradi yake ambaye ni mkurugenzi na timu yake. Pesa hizi zimetolewa na serikali 2021 kabla hata hatujateuliwa. Leo mimi na ndugu yangu hapa tu, mimi nimemaliza mwaka, nafikiri yeye atamaliza mwaka karibuni pia. Miezi 12 Mheshimiwa Rais ametoa pesa, halafu hakuna kilichofanyika. Na lengo la serikali ya kuleta fedha kwenye maeneo yetu ni wananchi wapatiwe huduma kwenye maeneo ya karibu. Leo mimi kama mjumbe wa kamati ya siasa, baadaye mnatufanya nyinyi mnaotekeleza miradi ya serikali, mnatufanya tunakuja kuhenya kutafuta kura za CCM. Wakati serikali ya CCM imetoa fedha kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wake. Kwa hii sio sawa. Hii sio sawa.
Kwa sisi wataalamu hakuna namna tunaweza kuchomoa kwenye hili. Mkaguzi wa ndani wa halmashauri, ndio maana nilitaka uwepo kwenye hii ziara. You are nowhere to be seen. Unaponyoka kama konokono. Yaani wewe hushikiki. Nimefanya ziara kwenye miradi mingi ya halmashauri. Na ukifika site ukiulizia mambo unayokuta pale, alafu na value for money unaiona na poor workmanship iliyoko pale, huna mtu wa kumuuliza. Ukigomba kama hivi inakuwa kesi. Na mimi sijazoea bla bla. Mimi huwa ninanyookaga na sijawahi kuonea mtu. Lakini yet you are not doing your job perfectly, my friend. Hufanyi kazi yako vizuri. Unakagua nini mkurugenzi? Nani, I mean, mkaguzi wa ndani. Nilisema kwenye kikao kwamba huyu hamsaidii mkurugenzi wake kwenye mambo mengi. Kwa kweli kwenye hili siwezi kucheka hata kidogo. Yaani wewe ukitaka jino langu tuonyesheni kwamba kazi inafanyika. Alafu kazi imefanyika ukute DC anapiga kelele, nitakuwa mwenda wazimu. Lakini mwezi Machi, ndugu zangu, mwaka na miezi mingapi? 12 ilishaisha Machi mwaka huu. Tunaingia mwezi wa 7, si ndio? Bado mradi wa zahanati tu ndogo kama hii. Kwa nini hamvunji mikataba ya watu ambao mnaona hawa wanatuchelewesha? Kwa nini? Lakini kusema ule ukweli, hii si haki hata kidogo. Kwa sababu serikali ya wilaya iko hapo. Mimi sijawahi kuletewa changamoto ya Samwa kwamba Mheshimiwa DC kuna mtu anatuzingua tusaidie. Ndio maana ya mkuu wa wilaya kuwa na dola. Hakuna aliyeko chini ya dola, aliyeko juu ya dola hata siku moja. Hamjawahi, mkurugenzi hajawahi kuja kuniambia changamoto ya Samwa alionayo. Leo tuna mwaka na miezi mitatu, miezi minne, mradi umepitiliza. DC akiongea inaonekana anaonea watu. Sasa hivi kweli namna hii jamani, uonevu uko wapi? Hatuwezi kwenda hivi. Kwanza kwenye hili tayari kuna pesa zimeliwa za kutosha. Yaani kwa macho tu unaona kuna pesa zimeliwa. Kuna nini cha milioni 40 na kitu, Mheshimiwa Mwenyekiti? Wajumbe mpo? Kuna nini hapa cha milioni 40 na? Mnataka kuniambia pesa zilizobaki zinaweza kutosha kumaliza hii zahanati? Hazitoshi. Lakini maeneo mengine tumejenga kwa fedha hizo hizo milioni 70 ndugu zangu. Naomba nikuhakikishie kwamba kuanzia kesho TAKUKURU watakuwa kazini kwa ajili ya huu mradi. Lakini nimwelekeze pia mkurugenzi kama mkuu wa wilaya asijitoe kwenye ubovu wa vitu namna hii. Na kama kuna changamoto iko nje ya uwezo wake inamzidi, ndio maana kuna ofisi ya wilaya na ndio maana kuna mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya ni muhimili wa halmashauri. Sasa tatizo linakuja pale ambapo huhitaji msaada wa mkuu wa wilaya na wakati kuyafanya mwenyewe huwezi, utafeli tu.
Isipoisha hiyo hospitali na wiki ya tatu, kamati ya siasa turudini hapa wote, sawa jamani? Na ikiwa inaendelea vibaya, mama akasema imeshindikana, tukija tena kimya kimya, tutaondoka na watu wengi sana kwenye hili gharika. Wenye viti wangu na makatibu hapa, nimetoa wiki ngapi? Tatu. Hatutaki maelezo. Wiki ngapi? Tatu. Iteni kamati ya siasa, mwiteni mwenyekiti wa kijiji, mwiteni afisa mtendaji, akupeni mstakabali wa hapa na mumwambie wiki ngapi? Tatu.